Harakati za Bongo.
Idara yangu ya ulinzi kusema kweli haikucheza katika kiwango chake, ndio makosa yaliyopelekea kupoteza game yangu ya leo. Kwa hiyo nasema tunarudi tena kujipanga kwa ajili ya mchezo wetu unaofuata tarehe 30 dhidi ya Lipuli. Mimi nasema bado matokeo ya leo hayajanipeleka pabaya sana, nitabaki kwenye nafasi ile ile, lakini naamini kabisa nitakapokuwa nimetengeneza matokeo katika mchezo mwingine yanaweza kanisogeza mbele. Isipokuwa game ya leo nimepoteza. Simba wamecheza vizuri, walikuwa bora katika mchezo wa leo, lakini mapungufu makubwa kwa upande wangu ndio yalonigharimu, hasa hasa ni idara ya ulinzi. Simba wametawala mpira katika eneo la katikati kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na walikuwa wazuri, wanacheza vizuri, na uwezo binafsi wa Bocco umewezesha pamoja na washambuliaji wake umewezesha leo kuwapatia matokeo katika mechi ya leo. Makubwa zaidi ambayo nilikuwa natengeneza ni kutaka kukamata katikati, lakini kutokana na aina ya wachezaji ambao ninao wengi sio wana wataalamu wa kuja kucheza katikati. Kwa hiyo najaribu kwenda nao hivyo hivyo, lakini nafikiri kwa msimu ambao utakaokuwepo kama tutabaki, mimi najua ni wachezaji wa aina gani ambao wanatakiwa waende na falsafa kama hiyo wanayoenda nayo Simba. Asilimia ipo 50 kwa sababu mimi sasa hivi nina michezo minne ambayo nikipata pointi 12 nitakuwa nimefikisha pointi 46. Kwa hiyo pointi 46 nikienda kumfunga Mbeya City nina pointi 49, bado nina nafasi kubwa ya kubaki. Mwamuzi hakuwa mbaya, mwamuzi alikuwa vizuri, mchezo umechezwa vizuri. Tunasema leo Simba walikuwa bora, walikuwa vizuri zaidi kuliko Biashara. Kwa hiyo matokeo yametokana kutokana na jinsi wao wamecheza. Mimi narudi nyumbani tena najipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Harakati za Bongo.